السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه. أما بعد، عباد الله المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل في علاه، faqad faza almuttaqun. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kipindi kitukufu cha mwezi mtukufu wa Ramadhani na kustopisha darsa zetu za kila Jumanne juu ya alamul jinni wa shaitan, na tukaingia katika kuzungumzia masala ya moyo katika kipindi hicho, hatimaye kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu aliyetufikisha katika mwezi huu wa Shawwal, ikiwa leo tumerudi rasmi kuendeleza pale tulipokomea katika durus ambazo yataallaqu bialami aljinni wa shaitan, durusi ambazo zinafungamana na ulimwengu wa majini na mashaitani. Na daima huwa anasema kwa nini tuchague maudhui hizi? Tunachagua ama tulichagua kuzungumzia maudhui hizi za ulimwengu wa majini kwa sababu ya umuhimu wake na kwa sababu ulimwengu wa majini ndio ulimwengu ambao umeenda kuvuruga aqida salama na imani sahihi ya umma wa Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo hakuna budi yule adui ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimzungumzia ndani ya Qur'ani fi mu'dhami ayatihi, katika nyingi ya aya zake Mwenyezi Mungu amemtaja sheitani na akamtaja vikali na akatupa onyo Mwenyezi Mungu ya kwamba inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, hakika ya sheitani kwenu nyinyi wanadamu, hasa Waislamu, sheitani kwenu nyinyi ni adui. Kwa hivyo adui huyu hajatangazwa na serikali za kimataifa, adui huyu hajatangazwa na wasomi wa kimataifa kama vile ilivyotangazwa korona na watu wakaweza kuchukua tahadhari juu yake. Mwenyezi Mungu ametangazia uadui baina yetu sisi na sheitani na ulimwengu wa majini na mashaitani kwa jumla, kwa sababu ya hatari ambazo zimejaa ndani. Korona ilikupata kwa taufiki ya Allah, ima ufe ama upone, lakini sheitani akikupata na akikuvaa na akakutia katika mitego yake, the end, mwisho wa story ni jahannam. Sasa tuangalie kufa kwa gonjwa na kufa kwa dhambi ambazo tumezamishwa ndani yake na sheitani, tuende motoni. Lipi kubwa zaidi? Ni kwenda motoni, kwa sababu hata ukafa na magonjwa unaweza kwenda peponi, na ukafa na magonjwa unaweza enda motoni. Lakini hatari za sheitani ni kwamba yeye ana fight apate watu ambao ataenda nao motoni. Basi ndio Mwenyezi Mungu akatuhakikishia kwamba inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, hakika ya shetani kwenu nyinyi ni adui, nanyi mchukueni kwamba huyo ni adui. Kwa nini? Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir, kwa sababu ye tamaa yake, mbio zake, juhudi yake kubwa Anatafuta kundi lake ambalo litakuwa ni la motoni. Sasa tunapozungumzia alamul jinni wa shaitan, tunapozungumzia ulimwengu wa majini na mashaitani, tunazungumzia maudhui nzito ambayo inahitajia Muislamu yule ambaye kwamba hana dharura yoyote ya maana, akae asikilize, kwa sababu akishaelimika atajua ni namna gani atajikinga, atajiwekea vitu ambavyo vitamuondoa yeye katika mitego ya shetani na kuielekea radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ikiwa tutapuuza na tuone bana, kwani mimi na mashetani bana? Hauna sawa, lakini mbona watoto wako wanamvuje nyumbani wamefungwa nazo? Hauna sawa, lakini mbona mke wangu ama wako akishapata ujauzito mpaka akachanjwe, achanjwe chanjwe kwanza, sijui anachanjwa nini, ndipo asubiri kuzaa. Kwa nini? Yote hii ni njia za shetani. Mwingine hapati ujauzito mpaka akapewe kijikitu kwanza, akakabidhiwe kishaitani cha kijini, aje akiweke chini ya mvungu wake, ndiposa akienda na mume wake au na mke wake aweze kubeba ujauzito. Haya ni mambo yapo, ndio maana anakwenda kuzaliwa binadamu 2 in 1. 2 in 1 ni binadamu jini mtu na jini mtu. Sasa niambie, wakati ametokea binadamu ambaye yuko 2 in 1, inakuwa vipi hali yake? Na haya ni masaili yapo wake. Imam Al-Allama Sheikhul Islam Uthaymeen anasema kwamba upo uwezekano na ni swala la ukweli la mwanadamu kuzaa na jini ama jini kuzaa na nini na mwanadamu. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anatuambia lam yatmithunna insun qablahum wala jan. Mahurul aini kule peponi hawajaguswa kabla, bimaana ukishapata hurul aini, Allah akiafikia ukiingia janna unapata warembo mabikira. Mwenyezi Mungu anasema hawajaguswa kabla na jini wala nini mwanadamu. Kwa hivyo wanawake wa kibinadamu duniani uwezekano wa kuingiliwa na mashaitani wa kijini upo, na wanaume wa kibinadamu duniani uwezekano wa kustarehe na kufanya tendo la ndoa na majini upo, na wakapata baina yao mtoto. Sawa. Kwa hiyo tunapozungumzia alamul jin, tunapotaja hivi watu wengi wenuka mbio na kuenda kana kwamba hiyo Qur'ani walioswalishiwa nayo aya ni zipi? Hiyo Qur'ani inayoswalishiwa, hiyo Qur'ani inayohutubiwa kwenye membar na durusi mbalimbali imejaa aya zinazozungumzia hatari za majini. Sawa. Kwa hivyo hata kama utajiona umevaa maglasi, wewe ni university, una masters, una bachelors, una nini, habari hizo siamini, usiamini, lakini utakuja amini, kwa sababu wanaopuzi wenyewe wanasema I can't believe, yani aamini masala hayo, kana kwamba anatoka mbinguni direct, hajazaliwa. Kumbe alipozaliwa kwanza pia mwenyewe alichanjwa. Na kwa watukufu Islam, tunapotaja alamul jinni wa shaitan, inatakiwa Muislamu atege sikio, kwa sababu kutakuja jambo zito ambalo wewe labda ulikuwa ulifahamu ukaweza kulifahamu, ama likuwa unalifahamu lakini umegafilika nalo ukalikumbuka. Ikawa tumefikia sehemu tukizungumzia min sifati allati yajibu an yatahalla biha almualiju, miongoni mwa sifa ambazo anatakiwa yule tabibu aliyekuja kusaidia jamii, kuwasaidia jamii kuepukana na jarima la ushirikina, na ndugu zake Waislamu wakaja kutibiwa kwa tiba za Kiislamu, tiba za Kisunna, yule tabibu anatakiwa kuna sifa ajipambe nazo, na yule aliyesibiwa naye sifa hizo ni wajibu kwake aziige na awe nazo. Kwa hiyo sio kila anayevaa kanzu kwamba tumwendee akatutibu, sio, wala sio kila ambaye anaitwa ustadhi sisi tumwendee. Kwa hivyo kuna uwajibu Wa Muislamu kusikiliza habari hizi ili ajue ni nani anayemkusudia wakati yeye mwenyewe kasibiwa au ahali yake kasibika au binti yake amesibika au kijana wake au jamaa katika familia yake. Haya ni masaili yapo. Ikiwa sio wewe ni shangazi yako, kama si shangazi yako ni mjomba wako, kama si mjomba wako anaweza patikana mwanao. Je, twampeleka wapi? Naam, baada ya kwenda mbio kwenye hospitali mbalimbali na vipimo mbalimbali, daktari anatazama, anapima, anakuambia ndugu yangu, sioni kitu, hebu kalete hii na hii tuangalie. Unaleta, hakuna kitu, na bado mtu anaugua, ana magonjwa amemzunguka, hapati usingizi, amani ndani ya nyumba haipo, mpaka mwisho dokta anakuambia bwana, angalieni mambo yake nyumbani. Sasa hivi wanajua hilo kwamba angalieni mambo ya nini ya kinyumbani. Wakishaona sasa da hapa ni maajabu, unafanya vipimo, damu iko pointi 12 full mwilini. Baada ya dakika 5 sekunde kadhaa amebaki na damu pointi 3. Hiyo sio jambo la kawaida. Anajazwa pointi 2 ama tatu ama nne, zikishaisha zote, akitazamwa zote zimekwenda. Sio jambo la kawaida hili. Mwisho daktari anarudi, hebu tazameni mambo yake nyumbani. Sasa wewe uliyeswali miaka yote, wewe uliyefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, wewe unaotoa sadaka zako, wakati ushapata neno hili, angalia mambo ya kinyumbani. Nyumbani kwako ni wapi? Chini ya mbuyu. Naam, turudi sasa nyumbani kwetu, tukaanze kuingia kinyume nyume, vua shati, vaa nguo hii nyeupe, vaa na hii kaniki nyeusi, kichwani funga hii shuka nyekundu, tuende kwenye tiba hizi? La, Mwenyezi Mungu Subhana anatuambia ndani ya Qur'ani, ma farratna min kitabi min alkitabi min shay, hatujaacha kitu, hatujasahau kitu, hatujadondosha jambo lolote ndani ya Qur'ani chochote. Kila kitu kipo ndani ya Qur'ani, chote, kila aina ya jambo ambalo Muislamu analihitajia la kimaisha, la kutafuta radhi za Allah, yote yako ndani ya nini? Ya Qur'ani. Kwa hivyo muamala wa kibiashara Qur'ani imeeleza, muamala wa mtu na mke wake Qur'ani imeeleza, muamala wa mtu na wanawe namna gani awalee Qur'ani imeeleza. Kama hujui, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni watu wanaojua, watu wa vitabu, watu waliosoma, ikiwa nyie hamjapata ufahamu. Sasa ni tabibu nani ambaye tumwendee na tabibu nani ajipambe na sifa gani ili tuweze kumtambua? Sifa ya kwanza tuliozitaja tukasema al-ikhlas. Kwanza tabibu awe na sifa ya ikhlas, iwe anafanya jambo lake la tiba akiwa anamtakasia Allah dini yake, sio mara anachanja mtu amepiga Qur'ani akiona achukua muda, hii Qur'ani hebu tuweke kando kwanza, hebu turudi huku, kuna vibuyu vyake avitoe sasa avilete, kanzu avue aweke kando, kuna shuka maalumu avae, afukize fukize, aanze kupagawa yeye kwanza, yeye mwenyewe pia apandishe pia majini, akorome hivi, akishamaliza sasa ndio apate namna gani atatibu mgonjwa wake. Hawa sio watu wa kuwaendea kabisa. Juzi kuna mmoja ananiuliza swali tukiwa online, wewe ustadhi, hii masala ya tiba uliyapata pata vipi? Nikamwambia mimi nilisoma tu, nilisoma nikajifundisha vitabu na kuuliza mashekhe. Hakuna jini unamtumia? Nikamwambia hakuna jini, hakuna jini namtumia, yaani sipandishi mapepo mimi, wala sina habari hizo, wala silali nikaota usiku ndio ati nitibu mtu. Mtu amekuja leo nampatia wiki nzima, nenda kwanza, siku ya tiba yako haipo. Ah, hiyo hatari, hatari. Kwa hiyo watukufu Islam, al-ikhlas, iwe mtu amejivisha kwenye jambo hili, lakini makusudio yake anatafuta radhi za nani?
Za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nukta ya pili tukazungumzia as-sabr, lazima tabibu awe na subra, kwa sababu utamshughulikia mtu mpaka mwisho uone hii ni too much. Kwa hivyo anaruhusiwa tabibu awe na subra, mgonjwa awe na ikhlas, naye pia awe na subra. Nukta ya tatu tukasema adamil yas, asikate tamaa kabisa, asikate tamaa. Tabibu asiwe sifa ya kukata tamaa, sifa ya kukata tamaa, na mgonjwa naye asikate tamaa juu ya janga lililomfika. Jambo la nne ambalo ndio nukta yetu ya leo, tukazungumzia quwwatul yaqin. Tabibu awe na yaqini, awe na imani iliyokuwa kamili, na mgonjwa naye awe na yaqini. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ud'u llaha, muombeni Mwenyezi Mungu, na tiba ni dua. Ndiyo maana anasomewa mtu suratul Fatiha na anasomwa na Qur'ani popote, kwa sababu Qur'ani shifa na Qur'ani ni dua. Kwa hivyo wakati wa dua hii ama wakati wa kisomo cha Qur'ani, Mtume anasema ud'u llaha, muombeni Mwenyezi Mungu, wa antum muqinuna bil ijaba, na nyinyi mukiwa na yaqini ya kujibiwa. Yaani muwe na hakika kwamba Allah ataitikia dua yenu, ya kwamba Allah ataitikia kisomo chenu, ya kwamba Allah ataafiki kazi yenu na shifa itapatikaniwa. Hii nayo ni nukta ngumu mno. Alyaqin alladhi la yazulu bishak, yaqini ambayo haiondoshwi na wasiwasi wowote wala shaka. Ustadhi, najaribu, kwa hivyo amekuja kujaribu. Sasa akiwa na kauli ya kwamba nimekuja nijaribu, kauli hii haikubaliki. Kwa hiyo kauli ya kujaribu kwenye kifua cha Muislamu ifutike. Muislamu awe na kauli ya kwamba anafanya kwa ajili ya Allah. Allah huwa almuwafiqu lisawab, Mwenyezi Mungu ndiye atakayeafikia usawa. Mwenyezi Mungu ndiye atakayeleta shifaa kwa wakati anaotaka. Hili liwe ndani ya moyo na kifua cha Muislamu. Kwa hivyo alyaqin, yaqini iwe imejaa kwenye kifua cha tabibu na yaqini iwe imejaa kwenye kifua cha mgonjwa, na ahlul marid, na watu wa mgonjwa nao wawe na yaqini ya kisawasawa. Sio mara mwingine amekaa anasikilizia kisomo, mwingine yuko nje anapiga simu, alikuwa tumemleta hapa kidogo afanywe kisomo, alafu ndio tuende huko kwa huyo mnayesema. Hapa kuna mtihani mwingine, na haya ni masail huwa tunakutana nayo. Kwa hiyo tunazungumzia vitu hadhir, vitu hai. Hapa shangazi amekaa anamwangalia kijana wao ama mtu wake afanywa kisomo, na mwingine yuko nje anapigiwa simu, anaambiwa sasa huko kwenye kisomo nyinyi, anataka atolewe apeleke kwenye nini, masizi akapakwe pakwe mashizi, hatujui ni mavi ya paka, hatujui ni mavi ya jibwa, hatujui ni nini. Kwa hivyo alyaqin, yaqini ambayo hainaga shaka, yaqini ambayo imeelekea, yaqini ambayo iko sawasawa, haitikisiki chochote. Anasema wa kullama kana imanu almualiju qawiyan, kila itakapokuwa imani ya tabibu iko imara, iko hai, na imani ya mgonjwa iko imara, iko hai, wa thiqatuhu fi nasri llahi lah, uhakika wake wa nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala, lazima nusra ya Allah kwake itakuwepo. Yule ambaye katika tabibu ama mgonjwa watakapokuwa wote imani yao iko na nguvu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uhakika wa nusra ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwao ipo, kwamba Allah ataleta nusra yake kwa tabibu na nusra yake kwa mgonjwa. Kwa tabibu atapata nusra kwamba yule mgonjwa atapona, na mgonjwa nusra yake ni kwamba atapata shifa iliyokamilika. Wayaqinuhu bililaji bilqurani rasikhun, na kwamba imani ya huyu mgonjwa na tabibu wake kwamba tiba ya Qur'ani ni ya kweli. Wa anna kulla harfin min hurufi alquran, Wa kulla kalimatin min kalimatihi laha asraraha, na kwamba kila herufi ya Qur'ani na kila neno la Qur'ani lina siri yake ndani, lina miujiza. Bimaana hizi sura na aya hazisomwi bure, hata kama muda utarefuka kiasi gani, hata kama atasomewa mtu Qur'ani mwezi mzima, lakini imani iliyopo ya watu hawa wawili, mgonjwa na tabibu wake, wafahamu ya kwamba herufi za Qur'ani zina siri kubwa, maneno ya Qur'ani, kalima za Qur'ani zimebeba siri kubwa, inahitajia yaqini iliyokamilika ndani yake. Walaha barakatiha wa inna hadha huwa kalamu rabbul ibad, na kwamba maneno hayo na herufi hizo zina baraka zake, na kubali na amini ya kwamba hii Qur'ani maneno yake na herufi zake ni maneno ya mlezi wa waja, ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alione hili kwamba kwake ni kubwa mno na zito, lakini sio tumempeleka bwana afanywa sharara sharara, lakini kabado wanasema sharara sharara, lakini haja kwa vizuri bado. Badala azungumze kwa imani ya ndani ya kwamba amefanyiwa kisomo, alhamdulillah, tunasubia faraj inayotoka kwa Allah. Tumempeleka fanywa sharara sharara, lakini aweka bado inabidi sasa smatu yatona au wadigwa hajui warudi tena wala waangalie mbinu zingine. Hii ni hali zipo sasa. Wa anna hadha wa kalamu rabbul ibad wa khaliquhum, waamini waone ya kwamba hii Qur'ani ni maneno ya Mola wa viumbe vyote na muumba wao. Kama kullama kana nasrullahi lahu asra'u wa ta'yidihi lahu ashad, itakapokuwa yakini yao imefikia viwango hivi, basi nusra ya Allah kwa wao itakuja kwa upesi na msaada wa Allah kwa wao utakuwa wa nguvu, utakuwa nguvu. Wa kullama dhafa azmahu wa qalla imanuhu, na kila itapokuwa azma ya watu hawa imekuwa dhaifu na imani yao imekuwa chache, watazaazaa yaqinuhu, na yaqini ikawa inayumbayumba, haiko pale stable, yani hajajiamini, hajajikubali, sijui nibakie kwenye Qur'ani, sijui kaangaliziwe, sijui mfanye nini, sijui mfanye nini, ile sijui sijui sasa ndio itafanya tiba Qur'ani ikae kando na watu hao, ndio itafanya mafanikio ya upesi yachelewe. Kwa hivyo inapokuwa imani imekuwa dhaifu na azma imekuwa chache na yakini inayumbayumba, haijakuwa imara, pale nusra ya Allah bila shaka itachelewa. Wa kullama kathurat kubuwatuhu wa zallat qadama, na kila zitakapozidi shaka zake, ana shaka kweli kweli, sijui sijui yatakuwa kweli hiki hivi, hichi kisomo sasa kimetosha, itakuwaje? Mbona bado hajatulia, bado ana wasiwasi. Wazallat qadamaha, na miguu yake imeteleza, sasa hayuko imara. Wamuna bil khusrani wal khudhulan, akawa anachokiona yeye sasa ni hasara na udhalilifu. Hicho ndicho ambacho kitakuja itakapokuwa sasa yeye shaka zimemjaa, wasiwasi umezidi, hana yaqini ya Qur'ani, hana uhakika na adiyati nabawi, dua za mtume hana imani nazo, mafunzo ya mtume kwake machache kweli kweli. Hapa bila shaka itakayomiminika kwake ni hasara na unyonge. Wayatadhihu lana hadha almaana, maudhui hii inatufungukia ya kwamba idha daqaqna an-nadhar fi isharati an-nabii sallallahu alaihi wasallam, tukitazama kwa kina maelezo ya mtume sallallahu alaihi wasallama alwadhiha anil yaqini wa fadlihi, maelezo yaliyokuwa wazi juu ya yaqini na fadhila zake, wakadhalika dalalati alqur'ani alkarim, na vile vile dalili za Qur'ani tukufu, Walafatat al-andhar almuslimin, hapa sasa zinatazamwa au yanatazamwa mtazamo wa Waislamu ila alyaqini, ya kwamba Waislamu wanatakiwa waishi na imani sahihi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waumini wanatakiwa wabakie kwenye msimamo wao wa la ilaha illa Allah, wasiwe na shaka hata chembe. Qala ta'ala yasifu almu'minina, Mwenyezi Mungu amesema ndani ya Qur'ani akiwasifu waumini, anasema nini Allah? Walladhina yu'minuna bima unzila ilayk wama unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun. Allah subhanahu anawasifu waumini ya kwamba waumini wale ambao kwamba yu'minuna bima unzila ilaika, wanaamini yale yaliyoteremshwa kwako Muhammad alayhi salatu wassalam. Waumini sifa yao, miongoni mwa sifa zao hao waumini wanaamini, wanasadikisha, zinakita nyoyo zao kwenye yale mambo ambayo yameteremshwa kwako Muhammad, hawana shaka nayo. Ikiwa Qur'ani ni shifa, hawana shaka ya kwamba Qur'ani ni shifa. Kwa hivyo kauli ya kwamba tumempeleka kafanyiwa sharara sharara zemezeme, hii ni habari za watu ambao hawana imani. Lakini wale waliojaa imani kwenye vifua vyao wanaamini, wanakubali kwamba Qur'ani ilichoeleza, wanunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin. Mwenyezi Mungu anasema tumeteremsha ndani ya Qur'ani ile ambayo ni dawa, ni tiba na rehma kwa waumini. Kwa hivyo muumini anakubali 100 kwa 100, hana shaka juu ya jambo hili. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhana anawasifu waumini kwa sifa ya imani na yaqini akisema, yu'minuna bima unzila ilaika, wanaamini yale yaliyoteremshwa kwako Muhammad, wama unzila min qablika, na wanaamini yaliyoteremshwa yaliyokuwepo kabla yako. Wanaamini Zabur, wanaamini Taurat, wanaamini Injili na suhfi Ibrahim. Zote hizi wana imani nazo, hawana shaka. Wa bil akhirati hum yuqinun, na tukirudi kwenye masaili ya akhira, wao wanayaqini, hawana shaka kamwe. Ukitajwa moto wanayaqini kwamba moto upo, ikitajwa pepo wanayaqini kwamba pepo ipo, wakitajwa hur la ain wanayaqini kwamba hur la ain ni habari ya ukweli, wapo. Ikitajwa habari ya neema na adhabu za kaburi, wao yaqini wanayo, sio kwamba kwani nani alienda kayaona. Aa, wao wanayakinisha kwamba vitu hivi vipo. Kwa hiyo uwajibu na ukweli wa Qur'ani kwamba ni tiba kwa maelezo ya Qur'ani yenyewe na hadithi za Mtume, waumini wanayaqini, wanahakika kwamba kweli Qur'ani ni tiba, wala hawana shaka. Walyaqinu huwa al-imanu la yukhalituhu shak. Mwanachuoni huyu anasema kwamba yaqini ni imani ambayo haichanganyikani na shaka. Tunaposema iman, tunaposema alyaqinu, tunamaanisha al-imanu alladhi la yukhalituhu shakkun, ni imani ambayo haina shaka, haina wasiwasi ndani, imetulia pale pamoja, moyo umetumai. Ibrahim alayhi salatu wassalam anamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, arini kaifa tuhyil mauta, si ndivyo Sheikh? Allah, nionyeshe namna gani unafufua wafa. Jambo zito hili. Ibrahim anamwambia Allah jala jalaluhu, Allah, nataka sasa unionyeshe process ya namna gani maiti anafufuka. Vipi una huduma yako ya kufufua wafa inapita pitaje? Mwenyezi Mungu akamuuliza Ibrahim, awalam tu'min, kwani Ibrahimu hauamini? Hauna imani ya jambo hili? Qala bala walakin liyatma'inna qalbi. Ibrahim kamwambia Allah, kwa nini imani nayo, lakini ninachokitaka Allah, moyo wangu utulizane.
Moyo wangu uwe na yaqini, niwe na hakika, deep faith, yani ile imani ya kabisa kabisa ndio naitaka mimi. Sasa yaqin, al-imanu la yukhalituhu shakku, ni ile imani isiyochanganyikana na shaka. Kwa hiyo tabibu awe na imani ambayo haina shaka ndani, mgonjwa awe na imani ambayo haina shaka ndani juu ya uponyaji wa Qur'ani, juu ya uponyaji wa dua za Mtume sallallahu alayhi wasallama, juu ya kwamba inna fi habati sauda shifaun likulli da. Mtume anasema hakika katika punje nyeusi habbatul baraka kuna ponyo la kila ugonjwa. Sasa Muislamu mwenye imani awe na yakini, asadikishe, akubali ya kwamba kweli black seed ni ponyo la kila ugonjwa, kwa hadithi ya nani? Ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Swali ni je, sisi tulioko hapa msikitini tayari tunalikubali hili ya kwamba black seed, punje nyeusi, ni ponyo la kila ugonjwa? Tunakubali? Tuna yakini nayo? Na kama tuna yakini nayo, mbona tukiumwa na kichwa hatuchemshi tukainywa ama tukiitafuna? Kama tuna yakini nayo, mbona tusiitie kwenye mkaa moto tukajifusha moshi wake? Kama tuna yakini nayo, mbona tukotele mapresha na maalsa na dawa ipo? Mtume anasema ni ponyo la kila ugonjwa. Kwani presha si ugonjwa? Ulcer si ugonjwa? Pumu si ugonjwa? Si ni ugonjwa? Kwa nini Muislamu aishi na pumu sugu? Kwa nini? Kwa sababu hana uhakika, hana hakika yakini ya ukweli wa Mtume sallallahu alaihi wasallama juu ya tangazo la punje nyeusi. Lau hii punje nyeusi ingelitangazwa na mzungu, ingekuwa haipatikani kwenye maduka, lingekuwa mmea ukiupanda ni legal, si ndio? Lakini imetangazwa na Mtume sallallahu alaihi, iko bure. Na baadamu iko bure, hata sisi waswalija hatuikubali, hatuamini. Kwa hivyo al-yaqin, yaqini ni imani ambayo haina shaka. Hiyo ndio maana yaqini. Kwa hivyo Ibrahim anamwambia Allah, mimi nataka Allah unionyeshe ufufuaji wa wafa. Allah akamuuliza Ibrahimu, awalam tu'min, kwani Ibrahimu hauamini? Qala bala, kwa nini Allah, nina imani nayo, walakin liyatma'inna qalbi, lakini nachokitaka moyo wangu tulizane, niwe na yaqini. Allah akamwambia fakhudh arba'atan min at-tayri fasruhunna ilaik. Ibrahim, tafuta zindege zinne, wanyama vindege vinne, mpaka mwisho wa aya. Kwa hiyo kwenye aya hii tunachukua yaqini. Ibrahim anachokitaka ni yaqini ya namna gani Allah anafufua nini wafa, ambapo yaqini ndiyo imani sahihi Muislamu anatakiwa awe nayo, ambapo tabibu akiwa na hii sifa ndio pale amalia yake ya tiba inakuwa yenye mafanikio daima, na mgonjwa akibeba sifa hii ya yaqini ndio pale shifa inakuja kwa upesi. Sayyidul istighfar. Tukifika hapa tunaibeba dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, dua ambayo Mtume alisema man qalaha, yule atakayesoma dua hiyo, hina yumsi, wakati amefikiwa na jioni, famata min lailatihi, na akafa usiku wake huo, dakhala aljanna, mtu huyu anaingia peponi. Kuna dua Mtume anasema atakayesoma dua hiyo na akayesoma jioni mtu hii dua na akafa kabla ya kufikiwa na asubuhi, masaa yake ya jioni na usiku wake, akaingia kaburini akafa, mtu huyu ni wa peponi. Kisha Mtume akasema waman qalaha, na yule atakayesema dua hiyo, hina yusbihu, wakati atafikiwa na asubuhi, famata min yaumihi, na akafa siku yake hiyo, bimaana umesoma alfajiri baada ya sala, haya masaa yote kabla ifike jioni, ukafa katikati yake, Mtume anasema dakhala aljanna, mtu huyo anaingia wapi?
Peponi. Lakini man qalaha muqinan biha, yule atakayesoma dua hiyo kwa yakini, akawa na yakini nayo, akawa na imani nayo, hakuisoma na shaka kwamba nimesoma lakini kweli nitaingia peponi. Yani ukawa na yakini kwamba maadamu nimesoma hii dua na mimi daima nina perform sala tano za siku, Ramadhani yangu ninafunga, hii dua nikisoma na nishaisoma, nikifa sasa ni mtu wa peponi. Ukifa wewe unaenda peponi kweli. Imeeleweka? Dua yenyewe ni gani? Mtume anasema Allahumma anta rabbi. Atakayesoma dua hii nitakayosoma sasa hivi, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Dua hii Mtume anasema atakayeisoma, atakayesema dua hii usiku wake, jioni yake, ikiashiriwa baada ya salatu la asr. Jioni ni baada ya salatu la asr. Ukaisoma dua hii muqinan biha, kisha ukawa na yakini juu ya hiyo dua kwamba Allah kwa maelezo ya Mtume na mafunzo ya Mtume utaingia peponi, ukalikubali hili 100%, ukifa ndio wapi? Janna. Na ukisoma dua hii asubuhi utakapoamka, haujakufa usiku, umeamka sasa alfajiri, ukaswali fajiri yako ukamaliza, ukasoma adhkari zako za baada ya salatu alfajiri zote, kisha ukapatanisha na dua hii Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Ukaisoma asubuhi ukafa siku yako hiyo kabla ifike alasiri, ukafa dhuhuri, ukafa saa 9, ukafa saa 8, ukafa saa 7 ama saa 6 ama saa 5 ama saa 4 ama saa 3 ama saa 2 ama saa 1 ama saa 12, ukafa temu hiyo. Mtume anasema ikiwa umesoma kwa yakini, dakhala janna, unaingia wapi? Peponi. Kwa hiyo dua hii inatuonyesha uwajibu wa yakini, uwajibu wa imani isiyokuwa na shaka. Maana ya dua hii ni nini? Unaposoma maneno haya tunamaanisha nini? Huu unamwambia Allah maneno haya, Allahumma, e Mola wangu wa haki, anta rabbi, wewe ndiyo Bwana wangu, wewe ndiyo mlezi wangu, wewe ndiyo Mola wangu. La ilaha illa anta, hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe Allah. Khalaqtani, e Allah, wewe ndio umeniumba mimi. Wa ana abduka, na mimi ni mja wako. Wa ana ala ahdika, na mimi niko juu ya ahadi yako. Ahadi ya mwanadamu na Allah ni gani? Sheikh, ahadi ya Allah na wewe ni gani? Muna ahadi gani baina yako na Allah?
Ibada zake,
Naam.
kumfanyia ibada zake.
Haya, Sheikh anasema kumfanyia ibada zake. Nani mwingine atajaribu? Ahadi iliyopo baina ya mja na Mola wake ni gani, ambao kwenye hii dua unaitamka ya kwamba Allah, mimi niko juu ya ahadi yako, ahadi tulioagana kule kabla nije duniani niko nayo mkononi, nimekamata. Nani anifahamu ahadi ya Allah baina yake na Allah, ambao ahadi hii iko kwa wanadamu wote, awe Muislamu awe kafiri awe nani, ahadi hii yuko ndani. Ni ahadi gani hiyo? Kumwabudu yeye. Sheikh anasema kumwabudu yeye. Naam, mwingine? Ahadi iliyopo baina ya mwanadamu na Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema wa idha akhadha rabbuka min bani adama min dhuhurihim dhurriyatan wa ashhadahum ala anfusihim alastu birabbikum qalu bala. Mwenyezi Mungu subhana aliweka ahadi, alifunga ahadi baina yake na kizazi cha Adam alayhi salatu wassalam. Ahadi gani? Allah anasema wa ashhadahum, Allah akawashuhudisha wao wenyewe, Allah akawauliza wao wenyewe ili kila mmoja aweke sahihi yake, akawaambia nini? Alastu birabbikum. Mwenyezi Mungu alizuliza roho zote kabla ziingie ndani ya miili, mimi sio Mola wenu? Ndio maana Muislamu anatambua kwamba muumbaji ni nani, Mkristo anakubali kwamba muumbaji ni nani, Myahudi anakubali muumbaji ni nani, na yoyote duniani anakubali muumbaji ni nani, hata akawa pagani kiasi gani, lakini kuna pale akifinyiziwa kisawasawa, mwisho atarudi kwa Mungu yule yule, hata akajiita Mungu, lakini mwisho kabisa anakubali Mungu ni nani. Firauni alijiita Mungu, ana rabbukumul a'la fa akhadhahu Allahu nakala al-akhirata wal ula. Aliposema Firauni kuambia Banu Israeli, akawaambia watu wa Misri wafasi wake kwamba mimi ndio Mola wenu wa juu. Ilipofikia hapa, Mwenyezi Mungu alipofikia wakati wa kumpatiliza Firauni, alisema akiwa ndani ya bahari, alisema nini Sheikh? Bihi Banu Israili. Alisema Firauni akimwambia Allah, amantu, Allah, sasa nimeamini, annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil, ya kwamba sasa Mola apasaye kuabudiwa kwa haki ni yule ambaye walimwamini Banu Israili, walimwamini wafasi wa Musa. Huyo ndio Mungu, sio mimi, sio mimi jamani. Allah akamwambia alana, sasa hivi roho imefika mibegani, sasa hivi bahari imekuja juu, mawimbi huku na huku, hakuna pa kwenda sasa. Waqad asaita min qabl, si ndio? Na uliasi kabla uko nyuma ulikuwa na ujeuri kweli kweli, sasa ndio unaamini. Kwa hiyo hata mtu akawa muovu kiasi gani, hii ahadi hii ataikumbuka wakati huo. Sasa ahadi hii ni pale Mwenyezi Mungu alipowashuhudisha wanadamu wote, akawaambia alastu birabbikum qalu bala, wakasema kwa nini? Wewe ndio Mola wetu, wewe ndio mlezi wetu, wewe ndio muumba wetu. Wanapopingana wanadamu, at-tauhidul ibada ni kwenye kumpwekesha Allah. Kwa nini? Kwa ibada. Ikija kwenye ibada sasa, kila mmoja anaabudu jambo lake. Kuna wale waliobakia kwenye ahadi ya ukweli ya kumwabudu Allah, kuna wale waliopinda wanaabudu uchi, kuna wale waliopinda wanaabudu miti, kuna wale waliopinda wanaabudu ng'ombe na wengineo makaburi na. Lakini ndani ya nafsi zao wakifinyiliwa kisawasawa, wanarudi kwa Allah aliyewaumba. Mwenyezi Mungu anasema wakati mawimbi ya bahari yanapowapiga kisawasawa wasafiri wa baharini, dhalla man tad'una illa iyyah, vile vyote mnaoviabudu na kuviomba vinapotea kwenye maarifa yenu isipokuwa nani? Allah. Kinapotikiswa chombo kisawasawa baharini, hata kama mtu ni devil kiasi gani, hao mashetani wote wanawasahau, wanarudi kwa nani? Kwa Allah. Falamma najahu min albar aradtum, lakini Allah anasema nikiwashawaokoa nikiwaleta nchi kavu, wanarudi pale pale kwenye jeuri yao, wanarudi pale pale, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, wanarudi hapo hapo. Lakini ikifika wakati sasa roho zatolewa, hali sio hali, meli inabebwa kweli kweli kana kwamba ni karatasi. Dhalla man tad'una illa iyyah, vinapotea vyote mnaoviabudu na kuviomba isipokuwa nani? Allah. Yeye peke yake ndio mnamwelekea sasa. Allah akishawatoeni kwenye hali hiyo, jeuri inajaa tena vifuani. Sasa ahadi hii ambayo Muislamu anainena kila siku, Allah, mimi niko chini ya ahadi yako tulioagana kule kabla utulete duniani, ahadi ya kuabudu wewe peke yako, ahadi ya kwamba wewe ndio Mola wetu na tumekubali hivyo, hatubadilishi. Wa waadika mastata'tu, kisha Allah niko juu ya maamrisho yako kadri nitakavyoweza. Yale maamrisho uliyotuamrisha na makatazo uliyotukataza, mimi nitafanya ninavyoweza. Fattaqullaha mastata'tum, Allah anasema mcheni Allah kwa kadri mnavyoweza. Kwa hivyo mtu kama niko sali swala za faradhi na asali swala za faradhi zote, Ikiwa ataongeza na kablia na baadia na afanye hivyo. Ikiwa atafunga Jumatatu Alhamisi na afanye hivyo. Atafunga ayyamul bidh, siku tatu za kila mwezi, mwezi 13, 14, 15 na afanye hivyo. Ataweza kusoma Qur'ani kwa siku karatasi mbili ama tatu afanye hivyo. Hauwezi hata aya moja? Na hata aya moja huwezi? Kwa hiyo wa waadika mastata'tu, ni dua hii unamwambia Allah, mimi niko pale kwenye ahadi ya ibada zako, hapo sijatoroka, hapo nipo. A'udhu bika min sharri ma sana'tu, e Allah, nakuomba wewe unilinde kutokamana na shari niliyoichuma, madhambi niliyoyatenda, Allah nilinde nayo nisiyakute siku ya Kiyama. Allah, madhambi hayo yafiche kabisa, nisiyaone, nisije kutana nayo siku ya Kiyama. Abuu laka bini'matika alayya, Allah, mimi ninakubali, ninakiri neema zako kwangu mimi, neema ulizoneemesha Allah ninazikubali, umenineemesha neema nyingi sana. Wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha, Allah anasema ukihesabu neema ya Mungu, sio neema nyingi, ile neema moja ukiiketia chini ukitasawar, Allah anasema hutoimaliza. Hebu hesabu tu neema ya pumzi. Leo tuwe na mgonjwa wetu amewekewa oxygen, na tuwe na mtu wetu, mwanangu ama mke wangu ama mjomba wangu amepata tatizo la oxygen, abandikwe mtungi wa oxygen. Mtungi mmoja ukianguka 15,000, mtungi wa pili 15,000, kila mtungi siku 7, mwezi mmoja pesa ngapi Sheikh? Naam, 60 eh? Tuseme kwa uchache kwa mtungi 15,000, kila mtungi siku 7 zinakuja 60, si ndio? Ukiziangalia huyu mgonjwa akikaa kwenye oxygen miezi mitatu, hiyo familia inaweza kweli? Si unakimbiana? Sasa tuangalie neema ya pumzi peke yake, namna ilivyokuwa ghali. Kwa hivyo unamwambia Allah, abuu laka bini'matika alayya, Allah nakubali neema zako kwangu, neema zako ulizonipa Allah nazithamini mno, sina mzaa nazo. Wa abuu bidhambi, kisha Allah ninajitambulisha kwako kwa madhambi, nakubali kwamba Allah ninakukosea, nakubali kwamba Allah mimi na makosa, yani nakubali uovu wangu. Faghfirli, Allah nisamee, Allah nisamee. Fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, kwa sababu hakuna yeyote anayefuta dhambi na kusamehe isipokuwa nani? Wewe Allah. Kwa asije mtu hata anasamehe dhambi za wenzake. Anayesamehe dhambi tunakubali, tunaamini, tunayakinisha kwamba ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Dua hii Mtume akaita sayyidul istighfar, bwana wa istighfar. Hii dua kwa sababu, kwa nini imekuwa bwana wa istighfar? Kwa sababu ni dua ambayo atakapoisoma Muislamu mwenye imani na yakini ya hali ya juu, akifa mchana wake ama usiku wake, Mtume anasema huyo ni wa peponi, kisha ingia peponi. Lakini biyaqini jazimin, kwa yakini iliyozama, iliyozidi, iliyopita mpaka. Ndio dua hii inafanya kazi yake ya sisi kutupeleka peponi. Kwa Muislamu ofa kama hii asiikose. Muislamu ahakikishe ofa kama hii anaishi nayo, ahakikishe Muislamu anahifadhi dua kama hii aifanyie kazi. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Muislamu anahifadhi kwa sababu ni ofa. Ofa haichukui hata sekundi 10, tayari unakaa, lakini unajua mimi nikianguka hapa wapi? Janna. Leo tukiambiwa kuna duka hapa sokoni, ukinunua kilo 3 za unga wa sima unapewa kilo 1 ziada ya bure, unalipia kilo 3 unaongezwa kilo 1. Hiyo duka hata ikiweka stoki ya bendoli 1000 zitabaki? Zitamaliza siku? Haziwezi maliza siku. Kwa nini? Kwa sababu kuna ofa ya kilo 1. Leo Mtume ametufundisha ofa ya kuingia wapi? Peponi. Waislamu wana hari kweli na hii dua, wana pressure kwamba namna gani ataifahamu hii dua, ili baada ya swala yake salatul fajr akishamaliza aisome dua hii.
Na akiswali asili yake asome dua hii, asubiri pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tupo tu, mtu ashatosheka kabisa vile alivyoshatosheka. Tukimalizia swala zima la yaqin, anasema walaqad marra sayyiduna Abdullah bin Mas'ud, swala zima la yaqini, imani iliyokamilika isiyokuwa na shaka. Alipita siku moja Ibn Mas'ud, sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ala masru'in, kwa mtu aliyepagawa. Masru' ni mtu aliyepagawa na majini, mtu aliyevamiwa na majini. Huyu Kiarabu anaitwa masru', mtu aliyelipuka. Naam. Faqaraa fi udhunihi ayatun faafaqa, Ibn Mas'ud akamsomea huyu aliyosibiwa na swala zima la kupagawa kwenye sikio lake aya za Qur'ani, akaamka, ule uwazimu ukaondoka. Faqala Rasulullah libn Mas'ud, Mtume akamwambia Ibn Mas'ud, ma qara'ata fi udhuni, umemsomea kitu gani kwenye sikio lake huyu bwana ama huyu mtu? Akasema Ibn Mas'ud, afahsibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un. Fata'ala Allahu al-malikul haqq la ilaha illa huwa rabbul arshil karim wa man yad'u ma'a Allahi ilahan akhar la burhana lahu bihi fa innama hisabuhu 'inda rabbih innahu la yuflihul kafirun. Wa qul rabbi ighfir warham wa anta khairur rahimin. Ibn Mas'ud anamwambia Mtume, ninamsomea aya hizi. Alipozisoma aya hizi, huyu mtu masrui aliyepagawa, ule upagao ukamtoka kawa sawa. Faqala Rasulullah, sasa Mtume akamwambia Ibn Mas'ud na masahaba waliokuwepo, akithibitisha uyakini wa mtu kwamba Muislamu anatakiwa awe na yakini, mgonjwa awe na imani iliyokamilika na tabibu awe na imani iliyokamilika. Mtume anasema lau anna rajulan, lau kama mtu muqinan, mwenye yakini, mwenye imani isiyokuwa na shaka, qaraaha, atazisoma aya hizo Ibn Mas'ud alizozisoma, ala jabalin, juu ya mlima, lazala, huo mlima ungeondoka, mlima ungeng'oka sehemu yako enda sehemu nyingine. Imeeleweka? Lau aya hizi zitasomwa na mtu mwenye yakini iliyokamilika, imani kamilifu, juu ya mlima, Mtume anasema lazala, huo mlima ungelienda, ungeliondoka pale pake. Kwa hiyo ina ishara kwamba aya hizi zikisomewa kwenye sikio la mgonjwa, wallahi ugonjwa wake utatoka. Lakini je, msomaji yakini anayo? Msomewa yakini anayo? Ahlul maridhi, watu wa mgonjwa wana yakini? Ama tumempeleka sharara sharara? Hebu zikariri aya hizi mara tatu ama mara saba ama mara 11 ama kwa idadi yoyote ya witri, kisha usiongeze chochote. Waambie nendeni insha Allah taala, njoni kesho. Yani ustadhi ushamaliza? Mwataka usome msafu mzima? Anashangaa, yani dakika 5 tu, dakika 5 tu, hata dakika moja, hata dakika moja. Kinachotakiwa al-imanu jazim, imani ya kisawasawa. Kwa watukufu Islam, sifa ambayo awe nayo mgonjwa na tabibu ni imani isiyokuwa na shaka, ambayo jina la Kiarabu inaitwa al-yaqin. Kwa hapo insha Allah taala, na nukta hii, Mwenyezi Mungu atuafikie kila la kheri, aturuzuku tauba kabla hatujafa. Allah, tunakuomba utujaze yaqini katika vifua vyetu. Allah, tunakuomba utujaze yaqini katika vifua vyetu. Allah, tunakuomba utujaze yaqini na imani iliyokuwa sahihi katika vifua vyetu. Wa akhiru da'wana anil hamdulillah rabbil alamin. Labda.